Wa annahum, na hakika wao au na kwamba wao kufaru linsi au dhannu, walidhani kama dhanantum, kama mlivyodhani nyinyi. Maneno haya majini wanawaambia wenzao waliporudi kule. Wa annahum, na kwamba wao makafiri wa kibinadamu, dhannu, walidhani, kama dhanantum, kama mlivyodhani nyinyi, ayuha aljin, an lan yab'atha Allahu ahada. Hapa pana maana mbili. Maana ya kwanza, an lan yab'atha Allahu ahada, kuwa Allah hata mleta mtume yoyote. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili, an lan yab'atha Allahu ahada, kwamba hatamfufua Allah yoyote. Zote ni sawa. Hawa washirikina hao wa kibinadamu walikuwa wanadhania kama mnavyodhania nyinyi wenzetu majini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataleta mtume, hataleta mtume yoyote. Au wale wanadhania kama mnavyodhania nyinyi kwamba watu hawatafufuliwa. Ba'atha ina maana ya kufufuliwa, ba'atha yab'ath kwa maana kufufua, na ba'atha yab'ath kwa maana ya kupeleka. Sawa, kama ilivyokuja katika sura Ghafir, walaqad ja'akum Yusuf min qablu bilbayinat, kwa hakika, wallahi, kwa hakika aliwajia nyinyi Yusuf kabla ya hapo kwa hoja za waziwazi. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih, hamjaacha kuwa katika shaka kwa yale aliyowajieni nayo. Hata idha halaka, mpaka Yusuf alipokufa, qultum, mkasema lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, hatapeleka baada yake mtume yoyote. Mlisema hivyo pale kwa maana ya kupeleka, si kufufua. Kwa kauli hii ya kwanza ndiyo ansab katika maana hapa ya aya hii, sawa. Na ndiyo kauli ambayo ameitaja Ibn Jarir na Ibn Kathir, na ni wao tu. Iktasara alayhi Ibn Jarir wa taabaahu Ibn Kathir. Kisoma Ibn Kathir utaona ameitia nguvu kauli hiyo. Asema hivi, wa qawluhu wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada, ay lan yab'atha Allahu min ba'di hadhihi almuddati rasula, qalahu al-Kalbi wa Ibn Jarir. Bas, واقتصر عليه ابن جرير رحمه الله تعالى وتابعه ابن كثير. Hizi tafsiri mbili ukiziangalia kuna mahali utakuta wanapishana Ibn Jarir na Ibn Kathir. Ibn Kathir yurajjih hadha wa Ibn Jarir yurajjih dhaka. Yule ni mutaqaddim jiddan, ni imam al-mufassirin. Ibn Kathir mutaakhir, ile kwenye karne ya 9, karne ya 8, 774 amefariki. Ibn Jarir 310 amefariki, sio? Ibn Jarir takriban 310. Mafawiz tanqati'u biha a'naq al-matiya, karibu miaka 400 wamepishana au 500. Lakini wakati mwingine Ibn Kathir ana mukhalif Ibn Jarir, na wakati mwingine yurajihu qawla Ibn Jarir, qawla Ibn Jarir. Haya. Kwa hiyo hapa wamekwenda kwenye kauli moja kwamba muradi hapa la yab'ath Allahu ahada, kwa maana rasulan, la yab'ath min ba'dihi rasula, kwamba hatamleta Allah mtume yoyote. Wa anna lamasna as-samaa, na kwamba sisi tulizigusa mbingu, fawajadnaha muliat, tukazikuta zimejazwa harasan shadida, walinzi wakali, wa shuhuba, na vimondo. Shuhuba ni vimondo Wa anna lamasna as-samaa. Haya maneno bado yanaendelea, maneno majini wanaambiana wenyewe kwa wenyewe. Tumezigusa kwa maana sisi talabna khabara as-samaa biliqtirabi minha, tulizitaka habari za mbinguni kwa kukurubia hiyo mbingu. Fawajadnaha, tukaikuta hiyo mbingu, muliat harasa, Imejazwa walinzi. Alharas katika asli yake ni jamu ya haris. Haris ni mufrad, mlinzi. Haras ni jamu, kwa maana alhafidh waraqib, yule muangalizi. Kama vile khadam ni jamu ya khadim, lakini kisha ikatumiwa hii jamu kwa matumizi ya mufrad, ikawa ni ismu liljamaa alladhina yahrisuna sultan, jina la wale kundi la watu wenye kumlinda mfalme wanahwi. Na ndio maana hapa ikazingatiwa lafdhi, ikafanywa wasfu wake kwa mufrad, harasan shadida, kwa ifrad, harasan shadida. Lau kama ingezingatiwa kama jamu ingesemwa harasan shidadan, ghilabun shidad, ndio jamu. Kwa harasan shadid, walinzi wakali, washuhuba, na vimondo. Vimondo pia vimewekwa pale kama ulinzi, ni jamu ya shihab. Na wa huwa qit'atun 'azima min an-nar, shihabu ni kipande kikubwa cha moto, munfasilun au tanfasilu 'anil kawkab, kinachobeguka kutoka kwenye nyota. Waqila huwa al-kawkabu nafsuhu, nasemekana ni nyota yenyewe hasa, tanqadhu au yanqadhu ala al-ard, inayoanguka ardhini. Imeandaliwa kwamba nyota hii itampiga jini fulani. Lengo liihraqi mustaraq as-sami, kama tulivyosoma katika Safat, kuna sababu za kuwekwa zile zinatu as-samaa, lakini pia vile vile ni hifdha wa hifdha, na ni ulinzi pale, lakini pia ni alama wa alamati wa bin najmi hum yahtadun. Haya, wa anna kunna naq'udu minha, na kwamba sisi tulikuwa tukikaa katika hizo mbingu. Wa anna kunna, na kwamba sisi tulikuwa naqudu minha, tukikaa katika hizo mbingu, ay min as-samai min tab'idiyya, maq'ida lis-sam'i, sehemu kwa ajili ya kusikiliza. Maq'id, sehemu, lis-sam'i ay li ajli istimai, kwa ajili ya kusikiliza yale ambayo wanayazungumza malaika katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wanaambizana, Allah ameamrisha hili, amesema hili, fulani apelekewe hiki, mvua ipelekwe huku, watu wapelekwe. Basi wanazungumza malaika yale wanayozungumza malaika, majini wanakwenda kusikiliza kule, alafu wanawaletea marafiki zao huku ardhini, wana auliyau, wana mawalii wao, marafiki zao. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, mashayatini huwa wanapeleka wahi, wanapeleka siri na habari kwa marafiki zao ili wapate kujadiliana na nyinyi. Sasa sisi tulikuwa tukienda kuiba maneno kule, wa anna kunna, na kwamba sisi tulikuwa naquudu minha, tukikaa katika hizo mbingu, maqaida lis-sam'i, mahali sehemu kwa ajili ya kusikiliza, yani yale wanayozungumza malaika. Faman yastami'i al'an, basi na atakayesikiliza hivi sasa, yajid lahu shihaban rasada, atakuta kimondo kilichoandaliwa. Yajid lahu shihaban rasada. Hii yajid ni ile inayonasibisha mafuuli mmoja, kwa maana yusibu, asaba wa yusibu, au sadafa yusadifu, na mafuuli wake ni shihab, na rasada ni sifa. Shihaban rasada, kimondo, kwa maana mursada ay muhayya, kilichoandaliwa. Rasada kwa maana ya mursada. Kwa hiyo hapa katika kutumiwa masdar kwa maana ya ism maf'ul, shihaban rasada ay mursada, kimondo kilichoandaliwa. Shihaban rasada, kimondo kilichoandaliwa. Na hiyo inakuja kama nilivyosema, hadha khalqullahi, masdari ay makhluquhu, kiumbe chake. Haya, sasa majini walipoona, wakati wa adhana umefika, majini walipoona kwamba ulinzi umeimarishwa imara na umekuwa madhubuti kwenye mbingu na vimondo vimekuwa vingi, wanapigwa kweli kweli, wakawa wanauliza sababu ya hilo, wakawa wanaambiana, wa anna la nadri, Na sisi, na kwamba sisi hatujui sisi. Wa anna, na kwamba sisi la nadhiri, hatujui. Asharrun urida biman fil ardi, ni shari iliyokusudiwa kwa walioko ardhini. Asharrun ni shari, je ni shari, urida biman fil ardi, imekusudiwa kwa walioko katika ardhi. Am arada bihim rabbuhum rashada, au amekusudia kwao Mola wao uongofu, yani rashada khaira, au amekusudia kwao Mola wao khairi. Wana adabu kweli kweli hao katika maneno, hawajisemei tu. Falyuadhdhin almuadhdhin. Wahafidhnaha min kulli shaytanin rajim illa man istaraqa as-sam'a faatba'ahu shihabun mubin. Wa innahum 'ani as-sam'i lama'zulun. Allahu akbar. Wa anna la nadri, na kwamba sisi hatujui. Asharrun urida biman fil ard, ni shari iliyokusudiwa kwa walioko ardhini. Am arada bihim rabbuhum rashada, au amekusudia kwao Mola wao uongofu. Wanasema hadha min husni adabi ulaika aljin haythu sarrahu biidafati ar-rushd ila Allah wa huwa al-khair. Katika hili kuna uzuri wa adabu waliokuwa nao hawa majini waliohudhuria. Bila shaka ba'dhu al-uqala minhum, wamewatuma waliokuwa na akili katika wao. Kwa husnul adab, wakati waliposema wazi kabisa wakaegemeza ile khairi na urushdi kwa Allah, lakini waabhabu fi idafati shar, wakawa wameficha katika kule kudhifisha shari. Hawakusema shari kwamba au amewatakia wao Mola wao shari, wakasema urida. Katika khairi akasema arada bihim rabbuhum. Kwa hiyo ni husnul adab. Lakini asharru alladhi fi almakhluq, shari iliyopo kwa kiumbe kiutaratibu ulivyo, shari iliyopo kwa kiumbe la yudhafu ila Allah, haidhifishwi kwa Allah illa bi ihda thalath turuq, isipokuwa kwa moja ya njia tatu. Imma kwa njia ya umum, kwa sigha ya umum, kama Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ni mwenye kuumba kila kitu, kwa maana ameumba khairi na shari, sawa. Au idafa shar ila ma khalaqa Allah, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Au kwa kuidhifisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa binaa lilmaf'ul, ikawa wa anna la nadri ashar urida biman fil ard au arada bihim rabbuhum rashada. Kisha baada ya hayo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuhusiana na majini namna walivyo na habari wanazoeleza, sema anna minna as-salihun, na kwamba wapo katika sisi waliowema, wa minna duna dhalika, na wapo walio kinyume na hivyo, yani waovu. Wa anna minna as-salihun, na kwamba wapo katika sisi waliowema, sifatun limahdhuf, ay minna alqawmu as-salihun, minna alqawmu as-salihun, kama tulivyosema kwamba wama min alman'uti wan-na'ti uqil yajuzu hadfuhu wa fi an-na'ti yaqil. Ibn Malik aliposema wama min alman'uti wan-na'ti uqil, na ile ambayo ilikuwa katika manuuti na nati iliyofahamika, yajuzu hadfuhu, kutajuzu kuiondosha, wa fi an-na'ti yaqil, na katika kuondosha nati ni kuna kuwa kuchache, mara nyingi inaondosha ni manuuti. Kwa hiyo as-salihuna ni nati, manuuti wake ni alqaum. Wa anna minna as-salihun ay alqaum as-salihun, na kwamba kuna katika sisi watu waliowema, kaumu iliyo njema, waliowema. Wa minna duna dhalika, na wapo katika sisi walio kinyume na hao au na hivyo, bali kwa maana waovu.
Katika sisi majini wako wema na wako walio waovu, ahlu salahi wattaqwa wa qaumun ghairu salihin. Na hilo ni kabla ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunna taraiqa qidada, tumekuwa katika makundi mbalimbali, firaqa mukhtalifa wa madhahibu shatta, tuko sisi tumekuwa katika firaki mbalimbali na madhehebu mbalimbali, kwa sababu taraiq ni jamu ya tariqa, taqira jamu ya qirma. Kwa hiyo majini katika madhahibu zao katika firaku mukhtalifa mutabayina, kuna katika wao arrafidha, khawarij, min al-azariqa na wengineo katika majini, wako sufia, ghulat wa ghairu ghulat, wa qadiriya, shadhiliya, al-yashrutiyya, tariqa ar-rifa'iyya wad-dusuqiyya, النقشبندية، علوية، سم ما شئت. كنا طرائق قدادا، فرقا مختلفة ومذاهب شتى، وكيف وفيهم سلفيون ومنهم السلفيون وفيهم حزبيون، wako katika wao pia mahizbi. Allahu musta'an. Kwa hiyo kuna ahlu salahi wattuqa na kuna ahlu fujuri wal mujun. Katika faida kama alivyotaja Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kutoka Ahmad bin Sulaiman an-Najjad fi amalihi biisnadihi ila al-A'mash qala يروح إلينا جني فقلت له ما أحب الطعام إليكم فقال الأرز قال فأتيناهم فجعلت أرى اللقمة ترفع ولا أرى أحدا فقلت فيكم من هذه الأهواء التي فينا قال نعم فقلت فمن رافض فيكم قالوا شرنا قال شرنا. Anasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwamba riwaya imepokewa kutoka Ahmad bin Suleiman an-Najjad katika kitabu chake Amal kwa isnadi yake kutoka kwa Amash kwamba anasema wanakuja kwetu sisi majini, alikuja jini kwetu, tukamwambia mwapenda chakula gani? Akasema tupenda wali. Wewe unapenda wali? Basi tukaweka wali, faatainahum bihi, tukawaletea wali. Anasema alikuwa tunaona matonge yananyuliwa, lakini hatumuone anayekula. Pap pameondolewa, pap mtu anakula. Tukawauliza, fikum min hadhihi alahwa'i allati fina, yapo kwenu makundi ya hawa ya upotevu ambayo haya yako kwetu sisi? Qala na'am, akasema ndiyo. Faqultu faman rafidatu fikum, vipi wakoje rafidha kwenu, mashia rafidha wakoje kwenu? Akasema sharruna, ndio waovu wetu, walio waovu kabisa katika sisi ni Shia. Sasa Ibn Kathir baada ya kuitaja hii khabar akasema aradtu hadha al-isnad ala shaykhina al-Hafidh Abi al-Hajjaj, nilidhihirisha isnadi hii kwa shekhe wetu al-Hafidh Abi al-Hajjaj al-Mizzi, faqala hadha isnadun sahihun ila al-A'mash, isnadi hii mpaka kwa A'mash ni sahihi kabisa, haina shaka. Kwa tafsiri ya Ibn Kathir kwenye aya hii, kunna taraiqa qida, kuna kusoma na kutabariza. Kwa hiyo yule jini alikuja pale alikuwa apenda wali wenzake. Kwa hiyo unataka nini? Wali, wali huo. Si kwamba wali ni haramu kwa sababu majini wapenda, na wao wala pia. Haya, wa anna dhananna, na kwamba sisi tuliyaqini, dhananna tuliyaqini, allan ay annahu, pale an mukhaffafatu min athqila, lazima mtanabahi juu ya hilo allan allan. Wa anna dhananna ay ayqanna, hapa dhann kwa maana ya yaqini, kama ile qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, wakasema wale ambao wana yaqini kwamba wao ni wenye kukutana na Allah. Kwa hiyo kwamba sisi tuliyaqini allan nu'jiza Allah, kwamba hatutamshinda Allah, ay bilmughalaba mahma kanat quwwatuna, tukamshinda vyovyote zitakapokuwa nguvu zetu.
Kwa nataka kufanya itirafu kushindwa kwao. Fil ardi, ardhini au katika ardhi, hali ya kuwa sisi katika ardhi. Fil ardi, hali ya kuwa sisi tuko katika ardhi. Wala nu'jizahu haraba, na wala hatutamshinda yeye kwa kumkimbia. Hatuwezi kumkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Min mawdhi'in ila mawdhi'in idha talabna, kwamba ukapeperuka ukaenda huko mbali Allah hatakupata, hilo haliwezekani. Wa anna, na kwamba hakika sisi, lamma sami'na alhuda amanna bih, wakati tuliposikia uongofu tuliuamini. Lamma sami'na alhuda ay alquran, tulipoisikia Qur'an, tuliposikia uongofu tuliamini, tuliuamini huo uongofu. Ay saddaqna bihi. Faman yu'min bi rabbih, basi yoyote atakayemwamini Mola wake, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, hataogopa kupunjwa wala kudhulumiwa. Fala yakhafu bakhsan ay naqsan min hasanatihi, kupunjwa katika mema yake, wala rahaqa, wala hataogopa kudhulumiwa. Ithman yudhau alayhi dhulma, imepokewa kutoka Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa ay la yakhafu naqsan min hasanatihi wala ziyadatan fi sayyiatihi, hataogopa kupunguziwa katika mema yake wala kuzidishiwa katika maovu yake. Wa anna minna almuslimun, na kwamba hakika kuna katika sisi walio Waislamu. Wa minna alqasitun, na kuna katika sisi madhalim. Alqasitun tofauti na almuqsitun. Almuqsitun ni watu waadilifu, alqasitun ni watu madhalim. Wa anna minna, na kwamba kuna katika sisi majini, almuslimuna, waliokuwa Waislamu, ay alladhina amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa biman qablahu min alanbiya. Wa minna alqasitun, na kuna katika sisi madhalim, qasitin ay dhalimin, kwa sababu qasata yuqalu qasata idha zalam, amedhulumu, na masdari yake ni alqastu. Na ukisema aqsata kwa maana azala dhulma, hamza hii inaitwa hamzatul izala. Qasha wa aqsha, qasata wa aqsata, hamza ya izala hiyo ya kuondosha. Kwa hiyo qasata dhalam, alqasitun madhalim. Faman aslam, na yoyote atakayesilimu, faulaika taharraw rashada, basi hao wamekusudia kupata uongofu. Faulaika, hao taharraw rashada, wamekusudia kupata uongofu. Taharraw ay tawakhau wa qasadu, taharra ay qasada wa tawakha. Na asli ya at-taharri ni talabu al-ahra wal-aula, ni kulitafuta lililokuwa lile bora. Wa amma al-qasitun, na ama madhalim, fakanu li jahannama hataba, wao watakuwa katika jahannam ni kuni. Watu madhalim watakuwa kuni katika jahannam. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar, takuwa ni kuni za moto. Lakini atakayesilimu alijitafutia uongofu. Aliposema Allah, innahu man ya'ti rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya wa man ya'tihi mu'minan qad 'amila as-salihat fa ulaika lahum ad-darajatu al-'ula. Ndio hii watapata wao daraja za juu kabisa. Aishi sura bado aya 28 tumefikia 15. Maelezo yamekuwa mengi, yatosha, yatosha, kwa sababu kinyume cha hivyo tutakwenda bila maelezo, na ukienda Qur'ani bila maelezo haina raha kabisa. Lengo lifikiwe, lengo ni kufahamu muradi na maana na kadha, asli ya maneno, maudhi ya i'rab.
Kwamba neno hili asili yake ni hivi, hapa maana yake ni vipi, mweko wake. Ndio kusoma kiilmu, ndio kusoma kiilmu, kujua hii maudhi yake ya i'rab, kwa maana itakuwa hivi, ikisomwa hivi itakuwa hivi. Hilo ndio la sawa. Lakini natamani lao mngekuwa mnazingatia tunayosoma, laiti mngekuwa mnayazingatia tunayoyasoma na hamyasahau. Lakini sijakawa watu wanashughulika waandika tu hivi, baada ya miezi miwili ikiuliza ham illa man rahimahullah. Hili si jambo la sawa na si namna usomaji. Kwa hiyo watakiwa mjitahidi, na hizi ni sura ndogo tu, yani watu huzihifadhi, hata watoto wadogo. Kusema ndogo na kusudia hivyo, si kwamba hazina maana, lakini ni sura watu wengi, watoto, wanawake. Juzu ngapi? Nimehifadhi juzu mbili, moja ni hii pengine. Hujaambiwa huko katikati huko kwenye ambia kwenye saba na hizi sura za kawaida ambazo watu huzitumia kuswali, watoto husoma kwenye madaris. Basi wewe talibu ilmu hujui maana yake, aibu ni aibu. Kwa hiyo watu watakiwa wafanye ihtimamu pamoja na kuhifadhi, wafanye ihtimamu na kujua maana ya Qur'an. Katika vitu ambavyo watakiwa uvipe nafasi kubwa katika usomaji wako ni Qur'an, kwa kuisoma na kufuatilia maana ya Qur'an na kuzingatia. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sasa tutaka elimu gani nyingine zaidi ya kitabu na sunna? Nyingine zote ni katika kutilia nguvu hapo. Haya, naudhu billahi minan nar. Amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Tutakuwa tutaishia hapa الدرس كامل اليوم كم ها؟ فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وما من المنعوت والنعت عقل يجوز حذفه. أفادنا الأخ جزاه الله خيرا وقال: كتب الشيخ الوادعي رحمه الله تعالى ردا على الإمام الشوكاني في مسألة الاستمناء، وسمى كتابه تحفة الشاب الرباني في الرد على الإمام الشوكاني. أيوة، فائدة جليلة، جزاكم الله خير. وهذا يقول: جزاك الله خيرا. Inasemekana kwamba Sheikh Albani alimuona shetani. Je, hii habari ni ya kweli? Wallahu a'lam, la adri, la adri. Anasema jazakallahu khairan Sheikh, tupe faida katika hili. Kuna majini wanaingia katika viwiliwili vya wanadamu na wanajifanya kuamrisha mema na kuamrisha kufanya ibada baadhi ya nyakati. Je, majini hawa ni katika walio wema? Allah akubarik, amin. Suala la masu aljin, kwamba jini kumvaa mwanadamu na kumwingia ni jambo Lipo jambo, lipo na halijapingwa na nususi, bali limethibitishwa na nususi kwamba hilo lipo, masul jin, na mtu akapatwa, bali ni jambo lilofahamika kwa ni mushahad, si jambo ya daawa kama vile wanavyopinga baadhi ya watu wakasema ni jambo haliwezekani, wakaleta hoja za kitoto na hoja zisizokuwa za kielimu. Ni jambo limethibiti kwa nusus na tajriba liko. Ama suala la kwamba jinniyun anaingia kwa mwanadamu alafu ajifanya amrisha mema na kukataza maovu, hiyo ni katika makri zake na kadhibati zao. Lau angelikuwa ni mwema asingeingia kwa mwanadamu, asingemuudhi Muislamu. Na hawasalitiwi isipokuwa wale walio waovu katika wao, kwa sababu katika hao majini kuna sahara, wachawi, wenye hasad, na hasadi kwao inakithiri. Na hizi adhkari watu wanazozifanya ni kujikinga na shari za majini na shari za mainsi za wanadamu, wachawi wa kijini na wachawi wa kibinadamu, mahasidi wa kijini na mahasidi wa kibinadamu. Majini wana hasad, wanawahusudu wanadamu. Kwa adhkari hizi na salah na kusimama katika taa na da'awat, dua hizi ni silaha yako ya mu'min, na hasa ikiwa moyo wako umejaza ilmu na iman na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuogopa wanadamu, wanakuogopa, ila wanatafuta ile sehemu ya dhaifu, unaweza kuingia hapo. Ukidhoofika tu katika jambo, basi pengine wakakupiga dharba. Nasallallahu lakum lana wa lakum al-afiyah wassalam, wakiwa na hasad na kila kitu. Kwa hiyo wanajifanyisha wengine wakajifanya ni wema, mimi nataka wewe uswali, nataka wewe kadha. Hilo unalifanya ni dhambi la kumuudhi Muislamu kama wewe ni Muislamu wa kweli. Kwa hiyo si wema hao, sio wema, na wana maqasid na aghraf, utakuta wana malengo wakati mwingine wanawaamrisha watu wao swali, nataka uswali, tafuta shuka nyeupe, kwa hiyo uswali katika mashuka meupe, alafu nitafutie mbuzi, ununue pete ya fedha wewe waivaa. Basi wanaamrishwa na wanatekeleza. Abu huyu ana jini mzuri, subiani, wenyewe itasubiani. Waongo wakubwa, fajara, watu waovu kabisa. Huyu ameandika kwa pencil sasa. Ajabu. Sasa ninakumbusha kuwa Daudi ni mtoto wa Yese. Pia naomba kujibiwa swali li maana jana halikupata wasaa kutokana na muda kuwa hautoshi. Nabii Nuhu aliomba dua kali na ikajibiwa, lakini hao makafiri mbona wapo? Je, wametoka wapi? Wewe uliona makafiri wa kaumu Nuhu? Makafiri wa kaumu Nuhu umewaona? Ukisema wapo kwako? Hawa kina Jona kina Samueli sio hawa. Hawa si kaumu ya Nuhu. Hapa imezungumzwa kaumu ya Nuhu. Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam aliwaapiza jamaa zake wale walio makafiri wote, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, kwa maana wote, na kweli waliangamizwa wote, hakuna aliyebaki, mpaka mke wake Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, bali mtoto wake aliangamizwa, hakuna aliyebakia ila watu wema. Na katika hao watu wema waliobaki ambao ni almu'minun, wama amana ma'ahu illa qalilun, na hawakuamini kumwamini yeye isipokuwa watu wachache tu. Katika hao waliobakia kizazi chake Nuhu ndicho kilichobaki. Waja'alna dhurriyatahu humul baqin, pale ile hum ni dhamiri ni dhamiru fasl, Ndio maana akasema albaqin. Leo ingekuwa sio dhamir fasl ingesema albaqun, waja'alna dhurriyyatahu humul baqun, kwa sababu mubtada na khabar, akasema humul baqin, ile pale dhamiri ya ni sila, ni harfu ile hii katika sura ya dhamiri. Kwa hiyo kizazi chake ndio kilichobakia ambacho ni Ham, mtoto wake Ham, Sam na Yafith. Kisha ulimwengu ukaanza tena upya mpaka zaliwa waliozaliwa, mpaka wakaja Nabiullah Ibrahim, ukafiri ukarudi tena katika ardhi. Wakaja makafiri kama kina Namrudh mwana wa Kanaan, mtoto wa Kush, ikaenda hivyo. Baadaye ikaja vizazi vingine mpaka wakaja kina Firaun na wengineo katika makufari na Waislamu waliokuja. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Afwan, katika masala hizi masi au katika vitu viwili pia vya akili ya kawaida, masala ya kuamrisha swala, sababu jini anaamrisha swala, lakini anakuja na vitu viwili vya kuzingatia. Kwanza anaamrisha swala, lakini pia aseme kama ukuswali anakutia adabu. Sasa sijui ni huyu, alafu hukumu yenyewe ukaangalia, sio kwamba ya mtu kama murtad, kwamba mtu labda atafilisi mali.
Atumia hukumu ya sheria huyo.
Sasa sijui kwenye hii atakuwa pia naye anakosea kwanza. Jambo la pili pia anaweza kuswali akadai kama hivyo kwamba swali, alafu pia utachinja kuku. Sasa ingekuwa watu wote wanaoswali kwa namna hiyo pia
Watu wote wataka kuswali wavae mashuka meupe, waswali kwenye vyumba vya giza, kwenye chumba hicho jifunge peke kwenye giza, usiende msikitini kuswali jamaa, kuswali nyumbani. Wengine wanaambiwa hivyo. Alafu unifugie mbuzi wangu nikitaka mwenyewe, mbuzi wainishwa, mbuzi mweupe. Ule ni uganga ule, nataka kuwafundisha watu uganga na waingize kwenye shirki. Na wengine waambiwa kachukue mkoba au tutakuadhibu. Chukue mkoba babu yako ufanye uganga, na kila utakalolifanya maadamu wewe ukufanya hapo nakwambia hutofanikiwa. Basi ukapata mikasa hii na ile, kwa sababu ya dhaifu ya imani. Mtu aona kweli afadhali nichukue mkoba tu wa babu nianze kuagua. Na mashayatini wanamjia, wanamuelekeza, nenda kachimbe mahali fulani, kuna mti fulani, nenda mahali fulani. Basi ni mradi tu amuingize katika jambo, katika fakha, na yeye kwa sababu ya dhaifu aliyokuwa nayo anaingia huko. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Wa illa wao kwa wanadamu ni madhaifu sana, hasa wale wanapokuwa wanatahassan bihisnin hasirin min Allah subhanahu wa ta'ala. Nazo ni mtu kuwa kusimama katika taa na salah, kusimama kwenye kusoma Qur'an ana al-layli wa atraf an-nahar, kukithirisha adhkar qabla tulu'i al-fajr wa ba'da qabla tulu'i ash-shams wa ba'da wa qabla ghurubiha, kudumu katika hayo biidhnillahi ta'ala. Allah anakupa quwwa, anakupa nguvu, unapata quwwa ya kuhami, ya kujihami wewe mwenyewe na kuogopewa. Lakini kinyume cha hivyo utachezewa hata na wanadamu madhaifu, hupati quwwa, huna nguvu. Nguvu yako kubeba vyuma tu, una nguvu za kumsukuma huyu, lakini huwezi kupambana na shetani, wala huwezi kupambana na watu waovu na roho chafu, huwezi kupambana nazo. Wallahu ta'ala a'lam. Nasallu Allah ta'ala yahfadhana wa iyyakum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.